Kufanya upya leseni yako. Na kwa mujibu wa hili nitakuwa napitia jumbe zako, maoni yako kuhusiana na Rais Uhuru Kenyatta kuondoa NTSA barabarani, lakini kwanza nitakupeleka hadi barabarani ambapo mwenzangu Francis Mtalaki amekuwa akipiga buti katika barabara mbalimbali kuangalia je, kuondoka kwa NTSA kumeleta afueni ama ni shari tu barabarani. Mtalaki, hujambo? Hebu tupashe kuhusiana na haya yanayozungumzia sasa na Wakenya kwa ujumla.
Naam, asante sana Lofty Matambo. Kwa sasa basi tumeweza kutoka kaunti ya Mombasa, tupo katika maeneo ya Mariakani hapa ambapo ni katika barabara kuu ya kutoka Mombasa kuelekea Nairobi. Hii ndio barabara ambayo inatumika sana na kila mmoja ambaye anaingia katika kaunti ya Mombasa, na kukupa taswira tu ya jinsi mambo yalivyo, hizi ni baadhi tu ya trela unazoziona basi zinaelekea Nairobi, zingine zikifuka na kuja katika kaunti ya Mombasa. Lakini yapo mambo Lofty ambayo tumeweza kujionea kabla ya kufika hapa. Wapo wale madereva ambao labda wanahisi kwamba wapo na haraka ya kuweza kufika mahali ambao walipofika, unapata wanaondoka kwenye barabara na wakisema kwamba wanaondoka wakielekea katika maeneo mengine kwa haraka, na kwa kimombo labda wanasema wana overlap. Hilo pia tumeweza kulishuhudia. Pia wakati mwingine tukaona maafisa wa polisi ambao ni wa trafiki wakiweza kuwaona lakini hawakuweza kuwakamata. Hayo ni mambo ambayo kufikia sasa katika safari yetu ambayo tumeweza kufika hapa katika maeneo ya Mariakani, hayo ni mambo ambayo tumeweza kuyashuhudia na ni masuala ambayo labda Rais Uhuru Kenyatta aliweza kuyazungumzia kwa kina akisema kwamba 80% ya ajali ambazo zinaweza kuweza kuripotiwa katika barabara zetu hapo humu nchini zinatokana na madereva ambao hawakuwa waangalifu na labda kuweza kukosa kufuata sheria, ndipo sasa tumeona ajali zimekuwa zikiongezeka. Lakini Lofty, iwapo utaniruhusu niweze kupata sauti ya Mkenya mkazi wa hapa Mariakani, sijui niseme kutoka kaunti ya Kilifi ama Kwale, kwa sababu hapa tulipo upande wangu wa upande huu wa kushoto ni kwamba ni kaunti ya Kwale, upande wa kulia ni kaunti ya Kilifi, lakini ataeleza mwenyewe anatoka katika kaunti gani. Majina yako alafu tueleze huku kuondolewa kwa NTSA kuna afueni yoyote?
Majina anaitwa Mohamed Nur, mkazi wa Mariakani. Naunga sana maamuzi ya Mheshimiwa Rais ku disband NTSA. Juu hii NTSA venye ilitengenezwa ilikuwa ni kusaidia road safety, lakini kazi ya ukweli wanaofanya barabarani ni kazi, sioni kazi ile ambayo wametengenezewa. Yani NTSA was created not to for road safety, but actually they are not doing that work. Wao kazi yao imekuwa kuhangaisha wahudumu wa matatu na madereva wengi wa gari. Sasa imekuwa ngumu hata katika biashara ya matatu ku Mariakani Mombasa, kwa sababu hata kama gari iko na vibali vyenye vinatakikana na iko na kila kitu, bado kuna makosa zenye wanakutafutia. Okay, niseme ni kama wanataka tu kukula rushwa. So nimeunga sana Mheshimiwa Rais vile alisema NTSA ikuwe they should get out of the roads.
Lakini sasa madereva pia wanalaumiwa kwamba wapo na utepetevu fulani. Ajali nyingi zinasababishwa na kitu kidogo, labda dereva angeweza kuwa na subra, hangeweza kusababisha ajali.
Okay, kwa sababu mimi ni mkazi wa Mariakani na nimetumia sana kwa hii njia kwenda Mombasa. Venye nimeona madereva wengi wanaogopa NTSA sana, hata ndo wanasababisha ajali, kwa sababu saa zingine wanafanya kitu wenyewe wanaita timing. NTSA wakiwa kama karibu hivi, mtu anafanya timing, anajificha na lori. Saa zingine tumeona ajali nyingi, mtu anajaribu kutoka, labda roli inasimamishwa, kunatokea ajali ndogo ndogo nyingi na zingine hata hatari zaidi.
Na pia unahisi kwamba sasa maafisa wa polisi ambao ndio wametwikwa jukumu la kuonyesha kwamba zile sheria ambazo zitatekelezwa na zile zipo zitaweza kutekelezwa kikamilifu, wataweza?
Kiukweli pia naona hao traffic pia hiyo kazi kwao ni ngumu, lakini itakuwa na afueni kidogo kwa watu wanaotumia barabara, kwa sababu hawatakuwa na ule uoga ambao walikuwa nao. Kwa sababu hivi tukiongea kuhusu hapa Mariakani, hawa madereva wa hapa wakisikia kuna NTSA barabarani kunakuwa na shida ya usafiri. Okay, fare inaongezeka, inakuwa huwa kawaida bei ya Mariakani Mombasa ni 100, lakini kukiwa na NTSA magari mengi yatakuwa yanaogopa kukamatwa ama nini, so hata bei ya kuelekea Mombasa hubadilika, huongezeka.
Wote hao wawili unasema kwamba hawawezi kuleta suluhu, lakini sasa kwa upande wako suluhu ya kudumu inaweza kuwa ni nini?
Okay, suluhu ya kudumu ni kuwa Sioni kama traffic pia wanaweza kufanya hiyo kazi.
Asante sana. Mwingine labda kutuongelesha ambaye yuko njoo hapa brother, kama unaweza kuongea nasi. Ni kuhusu mambo ya NTSA kuondolewa kwa NTSA barabarani. Wewe maoni yako ni yapi?
Mi naona hiyo iko sawa kwa sababu pia walikuwa wanapeleka madereva mbio, hajao ni kama kutafuta pesa, hata hawajali wasafiri nini. Juzi tumeona gari imeanguka saidi za kutoka Garissa pale Mwingi kwenda Nairobi, katoka tu kasimamishwa na NTSA kidogo pale ikaanguka. So ajao ni pesa, si hata wasafiri tumeona sana.
Unahisi labda madereva wanapaswa kufanyiwa training kidogo ndio waweze kuwa uangalifu barabarani na waweze kujali maisha ya Mkenya wa kawaida?
Aje hata si madereva. Madereva wanafanyiwa training, wajua pia hali ya maisha pia ni mbaya sahii. Watu wanafukuzia pesa nini kitu kama hizo. Hasa hao jamaa wakiwa barabarani wanatia hata hao madereva pressure. Lakini sasa ile suluhu ya hii maajali kuisha ni at least hizi barabara zipanuliwe. Unaona kama hii highway sasa. Hii highway magari sasa hizi imeongezeka. Gari ikioverlap kidogo yapatana na lori. Inafaa kukua kama dual carriage highway. So serikali ifikirie tu kuinvest kwa hizi infrastructure hizi. Kama ni barabara wache ipanuliwe, zikuwe dual carriage, hizi barabara kubwa zote zipanuliwe. Utaona magari hata utaona hii shida ya majali. Sasa hata wanaleta frustration kwa wasafiri. Watu wanalala hata kwa vibanda kusudi mtu asafiri. Kama mtu anatoka Mombasa anaenda Western, watu hata wanalala kwa magari. Shida tupu ni kama watu hawaishi kwa nchi yao. Inaleta shida sana. Sasa hata ndio watu wanaumia by the way. So naomba hao viongozi wenye wako na magari wasione hao wamepaki magari kwa nyumba wakaona wasafiri ati wako na magari. Wanasafiri wanateseka sasa. Sasa imechukua kama at least hata wiki watoto wakisafiri wakilala kwa mastages. Unapata shida ni kama ambao uko kwa nchi yako. So barabara zipanuliwe, hata hizi nini license at least zipewe pia vile ile miaka vile wameongeza at least itasaidia.
Naam, asante sana. Naam, Lofty, ni maoni hayo kutoka kwa wakazi hapa katika maeneo ya Mariakani. Na kwa sasa basi tutazidi kupiga darubini zaidi tukielekea katika maeneo ya Samburu na kisha tuwape mengi tu katika taarifa zetu za halafu, ambapo watazamaji watazidi kupata kile ambacho tutaweza kupata katika siku ya leo. Lofty Matambo.
Na asante sana Mtalaki kwa taarifa hiyo. Endelea kuzuru manake.